Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 11 tutaenda mpaka mstari wa 16. 1, 2, 3 kwa sauti kuu kama maji. Aha, sasa nimejua. Mstari unaofuata, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Aha. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo naomba ukae hapo kidogo. Anasema na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakifanyaje? Wakiomba. Sasa ni vizuri ukaelewa kwenye muktadha wa Agano la Kale, la Agano Jipya, wakati huu wa mitume kulikuwa hakuna church setting kama tulionayo leo. Kwa anaposema watu wengi walikuwa wamekutana kwenye nyumba hiyo, maana yake walikuwa wamekutana, hiyo ndio ilikuwa setting yao ya ibada. Hilo ndio lilikuwa kanisa lao. Maana yake tungeandika kwenye tafsiri ya leo tungesema watu wengi walikuwa wamekutana kanisani humo wakiomba. Mstari unaofuata kwa sauti kuu anasemaje? Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Anasemaje? Alipoitambua sauti ya Petro, hakuifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani. Aha. Petro anasimama mbele ya lango. Mstari unaofuata, walokole hao wakasemaje? Ehe. Lakini yeye akasisitiza akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena ni malaika. Mstari unaofuata anasemaje? Petro akafululiza kugonga hadi walipokwisha kumfungulia, wakamwona wakastaajabu. Katika jina la Yesu. Ninaendelea kufundisha kwa habari ya sheria za ulimwengu wa roho. Nilianza kufundisha Jumapili iliyopita kwa habari ya sheria za ulimwengu wa roho, na tukaongea kidogo kwenye part 1 ya somo hili ama sehemu ya kwanza, tukaanza kuongea kwa habari ya sheria ya nguvu, na tukajifunza kutokea katika maandiko mengi sana, lakini andiko ambalo likatusimamisha mahali ambapo tukafika tukakaa kidogo ni pale anapoandika kwenye Waefeso 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo tukajifunza tukasema kumbe utendaji wa Mungu utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya mtu unategemea na capacity alionayo mtu ndani yake. Kwa hiyo tukasema Mungu ana uwezo na anatamani kufanya mambo makubwa kupitia maisha yetu, lakini capacity tulionayo sisi inaweza ikamlimit Mungu kutembea katika ile neema ambayo yeye anataka kutembea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tukajifunza mambo kadhaa, tukasema ili tuone neema ya Bwana kwenye maisha yetu na tuone yale ambayo anaandika, anasema hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu yale ambayo Mungu amewaandalia wampendayo. Ili tuweze kuyaona yale, lazima tuengage hii sheria ya nguvu, tuongeze kiwango chetu cha kubeba yale mambo ya kimungu kwenye maisha yetu. Na tukaangalia namna tatu ambayo inaweza ikatusaidia kuona hayo mambo. Tukaona kwamba jambo la kwanza ni kuomba kwa bidii, lakini jambo la pili tukaangalia ni kuomba kwa mwendelezo. Sasa leo ninakwenda kufundisha sehemu ya pili ya somo hili ya sheria za ulimwengu wa roho. Tunaenda kuongea juu ya kitu kinaitwa sheria ama kanuni ya kupokea.
Tumeshaona kanuni ya nguvu jinsi vile inavyoweza ikafanya kazi. Sasa tunatamani tuangalie kanuni ya kupokea. Sasa ninajua pengine tunaweza tukawa tunajiuliza kwa nini ni kama pastor ametumia neno kali. Ningeweza kutumia neno jingine, lakini nimetumia neno sheria kwa sababu natamani isound kwa ukali namna hiyo hiyo kwenye kichwa chako, pengine utanielewa vizuri. Sasa sheria, tunapoongea sheria, kwa nini ni sheria? Tunasema hizi ni kanuni ambazo hazibatilishwi isipokuwa kuna maingilio ya kiungu. Hizi sheria ni zile kanuni ambazo Mungu ameziweka, hazibatilishwi na chochote isipokuwa, hilo neno isipokuwa lijali sana, kuna maingilio ya kiungu. Sasa ni vizuri ukaelewa Mungu ameziweka hizi kanuni na hizi sheria kwa sababu zinafanya kazi kwenye upande wetu sisi. Utakumbuka na kwa nini kuna zinakuwa ni sheria, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu kutokea mwanzoni, nimefundisha mara nyingi, nimesema kusudi la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni kumfanya mwanadamu kuwa mtawala. Na tunafahamu mtawala sifa yake kubwa, nimesema mara zote, sifa kubwa ya mtawala ni nguvu ya maamuzi iliyoko ndani yake. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anaweza akawa anataka kuyafanya, lakini kwa sababu tayari kwenye katiba yake na kwenye mapenzi yake ya awali alishamtaka mwanadamu awe mtawala tayari hicho, kwa sababu Mungu ni Mungu mkweli na ni Mungu wa haki, hicho alichokitaka kwa mwanadamu kinamzuia Mungu kufanya vitu kwa mwanadamu mpaka mwanadamu amemruhusu Mungu afanye. Na ndio sababu huwa ninashangaa sana, yani Yesu mpaka anakuja anakufa, na Paulo anaandika anasema, maana neema iwaokoayo wanadamu imefanyaje? Imefunuliwa kwa wanadamu wote, lakini wanadamu wote hawajaokoka. Yaani imagine Yesu alikuja akafa kabisa ili watu wasiende jehanamu, na jehanamu kuna watu wataenda, pamoja na miguvu yote ya Mungu alionayo. Yesu, najua nimesema mara zote, Mungu anaweza akafanya kidole namna hii pap, dunia nzima ikaokoka. Lakini Mungu kwa sababu ya integrity yake anatamka tu neno jepesi, anasema tazama, nimekuwekea mambo mawili mbele yako, uzima au mauti, baraka au laana. Alafu Mungu aliyekuumba anakushauri, anasema nakushauri, chagua nini? Uzima, ili ufanye kupataje? Kuishi. Manake it has to tell you, kwenye ushauri kuna mambo mawili, tunapokeaga ushauri au tunakataa. Maana yake Mungu anaposema nakushauri, anamaanisha una uhuru wa kupokea ama una uhuru wa kutokupokea. Ukipokea unaishi, usipopokea utakufa. Kwa hiyo utagundua kumbe sisi kama wanadamu tuna nguvu sana ya kuamua mambo yatokee. Na ndio sababu hili neno sheria linakuja hapa sasa, kwamba Mungu yeye kwenye pati yake ameshafanya. Hivi unajua tunapoomba sio ndio kwamba tunamuingiza Mungu kazini. Unajua kuna wakati tunadhaniaga tunapoomba Mungu naye ndio anaanza kuhangaika. Kwenye ulimwengu wa roho majibu yetu yapo tayari. Na ndio maana Yakobo anasema hampati kwa sababu hamfanyaje? Hamuombi. Maana yake tunapoomba sisi tuna engage kwenye sheria ya upande wetu ya kile ambacho Mungu alikwisha kukifanya kwa ajili yetu tokea kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu kitokee. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, alipokata tu roho, neno la mwisho alisema imekwisha. Toka aliposema imekwisha, imekwisha. Na ndio sababu tunapoombea sala ya toba hapa watu waokoke, sio kwamba Yesu ndo anaenda tena msalabani kufa. Yaani alipomaliza upande wake alikuwa amemaliza. Maana yake upande uliokuwa umebaki ni wa mwanadamu kukubali. Na ndio sababu Yesu akiwa na akili hiyo, asante Roho Mtakatifu, akaomba maombi kitabu cha Yohana ile sura ya 17, akasema Baba, ninawaombea hawa. Anasema siwaombei hawa tu, bali hata wale watakaoamini kupitia neno lao. Maana yake kuna maombi ambayo Yesu alishayaomba yamekaa hapo, yanafanya kazi hata kwa wale. Na ndio hicho nachotamani ukione tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho na kuomba, ni sisi ndio tunaingia katika sheria hii ya agano la upande wa pili la kuruhusu mapenzi ya Mungu yatokee kwenye maisha yetu. Na ninakuombea katika jina la Yesu, kwenye maombi hayo ambayo umeomba, neema ya Mungu itakufungulia njia katika jina la Yesu, na kuna mambo yatazaliwa, yatatokea kwako katika jina la mamlaka la Yesu. Kama ni wewe, sema amen katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Jumapili iliyopita tuliangalia msisitizo muhimu kwa habari ya kuomba, Nzuri ya kuomba. Na tukaangalia mambo kadhaa ambayo yalitusaidia kunavigate kwenye maeneo kadhaa. Tukasema sasa, ili maombi ya mtu yawe na majibu, mtazamo wa muombaji kabla ya kuomba ni jambo la muhimu sana. Na tukaangalia mifano kadhaa kutokea kwa Yakobo anapoandika, anasema wivu unatokea wapi, mapigano yanatokea wapi, alafu anawaambia mnaua lakini hamna kitu. Alafu anasema kwa nini mnaua hamna kitu? Kwa sababu hamjafanyaje? Hamjaomba. Kwa hiyo tukaja kuangalia, lakini pia kuna mahali pengine anasema mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba isivyo nini sahihi. Kwa hiyo tukajifunza mtazamo wa muombaji kabla ya maombi unaamua sana namna vile maombi yake yatajibiwa. Lakini jambo la pili ambalo natamani pengine leo ndio nikae nikufundishe, mtazamo wa muombaji baada ya maombi. Maana watu wengi tumeshatengeneza mtazamo kabla ya kuomba, lakini ukweli ni kwamba mtazamo wa muombaji baada ya maombi unaamua pia aina ya majibu atakayopokea. Ndio hapo sasa niruhusu nikurudishe kwenye maandiko niliyosoma pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiyo sura ya 10 na ngapi hapo, 12 mahali ambapo tumesoma. Nimeacha kule juu, ni mahali ambapo Petro, Biblia inasema amekamatwa, amewekwa gerezani baada ya Yakobo kufanyaje? Kuuawa. Alafu Petro naye akakamatwa, akawekwa gerezani. Na Biblia inaandika inasema hivi, na kanisa, hebu sema kanisa, likamuomba Mungu kwa bidii kwa ajili yake. Sasa neno la kulishika ni kwa bidii kwa ajili yake. Kumbuka nilikwambia capacity pia ina develop, unakuwa una develop capacity kwa nguvu ama bidii. Kanisa likamuomba Mungu kwa nini? Kwa bidii kwa ajili yake. Alafu Biblia inasema wakiwa katikati, sasa wakiwa katikati ya maombi, Biblia inatuonyesha kinachotokea upande wa pili. Kwenye haya maandiko natamani uone kama unaangalia series. Hebu toa sura ya userious alafu kunjua sura yako, kaa tu relax, alafu nikupige shule mwanangu. Hapa sasa tuone tunaangalia tamthilia ambayo kwenye tamthilia wanaonyeshaga upande huu na upande huu. Sasa ndio kinachoonekana kwenye haya maandiko. Upande mmoja tunaona Petro yupo gerezani, upande wa pili tunaona kanisa linaomba. Sasa hiyo ukiileta kwenye maisha yetu haiwagi hivyo. Maana yake ama kwenye maisha yetu upande mmoja tunaonaga tu mateso, ama unaweza kuona unaomba wakati huo, lakini behind the scene kinachotokea nyuma ya maombi yako huwa hatukioni. Lakini hapa neno la Mungu limetufunulia clear tunapoombaga nini kinafanyikaga. Kwa hiyo kanisa limekutanika linaomba, na kwa sababu kapasiti yao ilitosheleza kiwango cha kutosha, hawakuomba maombi ya siku 7 kwa sababu ya bidii waliokuwa nayo. Capacity ikawawezesha wao Mungu kutenda kitu kwa ajili ya yule mtaji. Wakati huo wanapoomba, kuna jambo likatokea upande wa pili. Habari njema ni kwamba kumbe tunapoomba Mungu asubiriagi siku 21 ziishe. Kwa sababu unajua kilichomfanya Danieli akaomba siku 21 sio kwamba Mungu alikuwa hajajibu. Anamwambia toka siku ile nini ya kwanza. Kwa hiyo kumbe Mungu anasikiaga. Ukiona hayajatokea kuna mambo mawili, ni ama majira sahihi hayajafika, ama kuna wazuiao wamekaa hapo katika jina la Yesu. Yaani Mungu yeye anaachiliaga tu, lakini usipokuwa makini kuna wakati roho ya mji inakataa mpenyo wako. Kumbe toka siku ya kwanza Mungu alishaachilia. Kuna wakati monitoring ya kijijini kwenu ndio inakataa, lakini kumbe toka siku ya kwanza Mungu alifanyaje? Sasa kuna wakati tukiona tuombi, ndio nikufundisha, ombeni mtapewa, mkiona hampewi tafuteni. Tafuta, unatafuta nini kwa Mungu? Mbona unipi? Ni mimi naomba vibaya, majira hayajafika, ama kuna wazuia haya hapa katikati. Ndio Roho Mtakatifu anaanza kunena ndani yako. We uelewi unasema kitu gani? Kumbe Roho Mtakatifu anapigana na vitu ambavyo vimesimama kama kizuizi cha majibu ya maombi yako. Ndio namna tunashindaga na tunapata majibu ya maombi. Sasa wewe usione sifa kuomba maombi ya siku 100 na hakuna kitu kinatokea kwamba leo niko siku ya 130. Unless una maelekezo ya kuomba muda mrefu. Hata sisi huwa tunaomba muda mrefu, tunaomba 35, tunaweza tukaomba miezi miwili tukiwa tuna maelekezo, kwa sababu kuna wakati tunaomba muda mrefu sio kwa sababu majibu hayajatokea. Kuna aina ya capacity Tunataka kuidevelop ndani yetu. Lakini ukiona unaombea kitu specific kinachotakiwa kitokee ndani ya muda specific, alafu hakitokei, usizidishe muda wa maombi. Unaendelea kukitaja kile kile, baba baba nang'ang'ana. Zidisha muda wa maombi. Ukiswitch kutoka kwenye gia ya ombeni mtapewa, unaingia kwenye gia ya kutafuta. Unatafutaje kwenye maombi? Unamwambia Mungu, kwani we mbona sifa yako kila anayeomba anapewa, mimi mbona sipewi? Ukiomba hivyo ndio utaona Roho wa Mungu anasema haupewi kwa sababu wewe una tamaa. Ndio unakuja kugundua kumbe mwanangu, hili gari mimi nataka sio kwa sababu ya usafiri. Kuna watu wameniona natembea kwa mguu kwa muda mrefu, kwa lazima waone kwamba na mimi namiliki nini? Namiliki chombo cha usafiri. Na ndio anasema mnaomba sana lakini hampokei kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Ama kuna wakati Roho Mtakatifu atakwambia, mwanangu, ninatamani kukupa lakini capacity yako ya kuihandle hii baraka bado. Wewe nikikupa hizi hela unaacha wokovu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ngoja nikwambie, yani Mungu anajua kabisa huyu kamanda milioni 3 yuko hivi, huyu tukimpa 100, huyu tunampoteza. Na kwa sababu Mungu anakupenda wewe kuliko anavyopenda ubarikiwe, anazuia baraka ili akupate wewe. Hii au utasema amen, lakini nimekwambia ukweli. Kuna watu wanaomba ndoa lakini Mungu anajua huyu kifua chake bado. Anajua wewe una mambo ya kihindi bado. Mambo ya kubebewa pochi na kufunguliwa mlango na kuingia hivi. Anajua aka kakiingia na akili yake bado. Unaona, ndio naomba baba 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 baba, naomba Bwana wa mandevu wa mandevu wa mandevu. Unaona wa mandevu watokee. Kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kwa sababu Mungu anajua huyu wa mandevu bado hawezi akakabiliana na watu wa mandevu huyu. Baba, nataka mtumishi wako. Do you know price inayokuja kwa kubeba mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako? Basi baba, maombi haya ni mwaka wa 3, mwaka wa 4, haya jibi. Wewe nenda kwa Bwana, mwambie Bwana, wewe unawapaga, mimi mbona unipi? Ndio utaambiwa mwanangu, wewe kichwa yako bado ya moto, ya moto. Ndio unajua, kumbe ili nipate natakiwa kushughulikia nini? Kichwa yangu. Ndio unaingia, Baba, katika jina la Yesu, chunguza ndani yangu kama kuna chochote, ikiwa huu ufahamu wangu ndio umenizuilia nisipokee majibu yangu, kwa jina la Yesu ninaomba neema nisaidie kukujua zaidi. Utaona kichwa kikifunguka, ulichokiombea kimekuja. Katika jina la Yesu, kwa ufunuo huo wa Roho Bwana, ninaona maombi ya majibu ya maombi yako yakija, kwa sababu umejua kweli na hiyo kweli imekuweka huru. Kama ni wewe, mpe Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo si kama unaona. Alafu ukiona umetafuta na umejua mapenzi ya Mungu na bado hujajua, ndio unaingia kwenye gia ya tatu inaitwa bisheni. Hiyo bisheni sasa ndio mwanangu ile hapa ndio tunavuaga viatu hiyo sasa. Ambayo hiyo ndio Danieli anaambiwa toka siku ya kwanza, lakini mkuu wa Uajemi alikuwa amesimama pale. Alafu Danieli wakati huo, kumbe mkuu wa Uajemi yeye hajui kama mkuu wa Uajemi amesimama, anaona mbona ngoma haitokei, kumbe kuna mkuu wa Uajemi. Biblia inasema akafungua madirisha akageuzia mashariki. Hiyo ndio ile Elia anaenda mlimani, Biblia inasema anaweka mguu wa kushoto, akaweka mguu na kulia, alafu akalaza kichwa chake katikati, alafu anapiga mara ya kwanza ra da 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 da. Kamanda akaangalia, kamanda anakuja mara ya kwanza, mzee bado. Elia anakuja tena, bisheni mtafunguliwa, rapa kabada ya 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 pili nenda bado, ya tatu mwamba karudi bado, ya nne karudi bado, ya tano karudi bado, ya sita hata vilivyokuwa vimeshika vikagundua mwamba yuko serious. Kuna kitu kwenye ile namba 7 ile. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walidoubt alipowaambia inanilia, alisema wasameni wanaoweza wakachuna. Ninafikiri ilikuwa ni maombi ya Ijumaa hapa, kuna mtu alisema ilikuwa kitu very powerful. Walisema sameni wakachuna mara ya kwanza. Lakini alipowaambia sameni 7 mara 70, wakasema hapo manake kumbe it has to say, asante Roho Mtakatifu, it has to tell you kiwango cha mara moja ni cha watu wote. Tunapofika kwenye kiwango cha watu vigorous ndio tunaanza kugawana namba. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakaomba maombi ya siku 3 wakaacha. Kuna watu wanaweza wakaenda 7, kuna watu wanaweza wakaenda 14, kuna watu wanaweza wakaenda 30, kuna watu wanaweza wakaenda 40, kuna watu wanaweza wakaenda 60, kuna watu wanaweza wakaenda 100. Ngoma hiyo bisheni, mtafunguliwa. Na ukitoka hiyo ngoma milango pwa iko wazi. Maana hata ulimwengu wa roho umeshajua ya kwamba hawa jamaa, yani kwa sababu kila siku wewe ukiamka ombi lako hilo, Ulimwengu wa roho unajua, ili tuondoe disturbance. Huyu mwamba inabidi tufanyaje? Tumpe. Pastor Fred, hiyo umeitoa wapi? Nimeitoa kwenye Biblia. Yesu anaongea kwa habari ya yule mwanamke aliyekuwa amedhulumiwa haki yake na wakili dhalimu. Na Biblia inasema yule wakili alikuwa hampendi Mungu wala hajali watu. Lakini yule mwanamke kwa sababu alikuwa kila siku anaenda anamsumbua, bisheni mtafunguliwa. Ndio mwamba akasema huyu dawa yake nimpe ili asifanyaje, asiendelee kunisumbua. Kwa hiyo kumbe kuna vingine vinaachiliwaga kwenye ulimwengu wa roho, sio kwa sababu ulimwengu wa roho umetaka, ila kwa sababu tumekuwa vigorous enough kuusumbua ulimwengu wa roho uachilie katika jina la Yesu. Kwa hiyo maana yake angekuwa yule mtu ambaye anagonga alafu anarudi tena baada ya wiki, Biblia ingeandika kitu kingine. Kwa hiyo kilichofanya yule mwanamke akapokea haki yake sio kwa sababu aliyetoa haki ana haki, ila kwa sababu ya usumbufu. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maombi lazima uwe msumbufu. Nimepanda na hizi ngazi tatu ili nikueleze kwamba Mungu anajibu maombi. Sasa hawa ndugu wanaomba, tunaona picha upande mwingine inatokea, Mungu akiwa anajibu maombi yao. Nabii inasema Petro akiwa kwenye kile chumba, ghafla malaika wa Bwana akafanyaje? Akaingia mule, akamchukua Petro, akamtoa. Na natamani uelewe kitu hichi kitakachokusaidia. Kwenye picha hii inaonyesha ya kwamba malaika wa Bwana anaingia. Lakini sisi tunapoomba, not necessary kwenye kizazi chetu sisi atokee mtu akiwa ana mavazi meupe. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa umekaa na jirani uliyekaa naye, kumbe ndio malaika wa Bwana aliyetumwa kwa ajili ya saa yako. Ndio maana kwenye maombi tunapoomba, unakumbuka kuna kipindi tunaomba hapa kwa habari ya Destiny Helpers, alafu kuna mtu ambaye mtu hajawahi kumtafuta kwa miaka kadhaa, katikati ya maombi simu inaita na anasema nikajisikia kuangalia ile simu. Nilipoangalia ile simu ni yule niliyekuwa namtaja kwenye maombi. Maana yake nini? Malaika wa Bwana tukiwa tunaomba hapo alitokea, akaenda akaenforce upande wa pili. Sio kama unanielewa? Alafu upande wa pili bila kujua ukajikuta unalazimika kufanya jambo kwa jina la mamlaka la Yesu. Ninatamka kwenye maombi haya, malaika wa Bwana atasimama kwa ajili ya yale uliyoyaombea, na utaona neema ya matokeo kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Sijui nani anapokea, nasema malaika wa Bwana atasimama kwa ajili yako, na lolote ambalo Bwana ameliahidi kwenye maisha yako unaenda kulipokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo malaika akamtoa, alipomtoa akamuongoza na angalia, yani malaika alijua kabisa huyu jamaa bado ana maluelue, na ndio maana akamvusha kwenye lango la kwanza, akamvusha kwenye lango la pili, alafu kwenye lango jingine ndio akamwacha aende mwenyewe. Na Biblia inasema Petro sasa, ule mstari wa 11 unaona anasema sasa ndipo Petro alipopata fahamu. Maana yake mpaka malaika anamchukua. Maana uko unajiuliza maluelue umeitoa wapi? Hapa nimeitolea hapa. Maana yake Petro, kwa sababu kumbuka Yakobo ameuliwa siku kadhaa zilizopita, na yeye amekamatwa, anajua kesho tukiamka na mimi nakufa. Alafu ghafla malaika wa Bwana anatoka. Jamaa akawa amechanganyikiwa, haelewi hii ni movie nayo iangalia ni kweli. Kuna ile miujiza Mungu anafanyaga, alafu hujui unaota ama uko live. Uko live lakini kama unaota, katika jina la Yesu Kristo. Hayo ndiyo mambo Mungu anayofanyaga. Akamtoa, Biblia inasema alipomtoa akaanza kwenda naye. Alipofika mahali, Biblia inasema sasa mstari wa 12 anasema Petro ameshatambua, anasema alipokuwa katika kufikiri akafika. Nao pengine hili nitafanya research, nitakuja kufundisha. Biblia inasema hakwenda. Sikia, alipokuwa katika kufikiri akafika. Twende taratibu. Alipokuwa katika kufikiri akafika. It has to tell you, ni Roho wa Bwana alimnyanyua Petro akampeleka kwenye nyumba ambayo watu wamekusanyika wanaomba. Hii inatakiwa ikwambie kitu cha ajabu sana, kwa sababu huko kwingine kote ukisoma vizuri Biblia inaonyesha jinsi ambavyo malaika alitembea naye, lakini inapofika hapa kuanzia mstari wa 7 anasema kitu gani? Mara malaika wa Bwana akasimama karibu yake, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi, minyororo yako ikamwanguka mikononi. Mstari wa 8 unaofuata anasema malaika akamwambiaje? Jifunge. Ehe, akafanya hivi. Ehe, Ukanifuate. Maana yake malaika aliongoza njia. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema akatoka, very specific. Akafanyaje? Akamfuata. Wala hakujua ni kweli yanayofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anafanyaje? Anaota. Mstari wa 10 na anasema kitu gani? Na walipopita kati, maana yake anatuonyesha kabisa kulikuwa kuna katikati ya kundi la nini? La walipopita katikati ya kundi la walinzi, Biblia inasemaje? Wa kwanza na wa pili wakapiga hadi mbele ya lango la chuma la kuingilia mjini, nalo lango likawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, malaika akamwacha. Mstari unaofuata, ndipo Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua hakika ya kuwa Bwana amemtuma malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Mstari wa 12 anasemaje? Na alipokuwa akifikiri haya. This is what we call creative miracles. Ninatamka utakapofikiri uponyaji, uponyaji utatokea juu yako katika jina la Yesu Kristo. Utakapofikiri juu ya mpenyo, mpenyo utapokea katika jina la Yesu Kristo. Utakapofikiri juu ya Bwana kutenda jambo fulani, kuna jambo litatokea. Kama ni wewe sema amen. Atukuzwe awezaye kuomba zaidi ya yale, kutenda zaidi ya yale tunayoyawaza, zaidi ya wale wanaoomba walikuwa wanaomba atoke, ila hawakujua ya kwamba kumbe kuna muujiza wa kumsafirisha mpaka akafika kwenye kituo cha maombi. Akafika. Biblia inasema wakiwa wamekutana, yani akiwa katika kufikiri, akafika nyumbani kwa Yohana. Biblia inapoandika isome kwa umakini sana, usisome jumla, kuna vitu utavikosa. Anasema waliokuwa wamekutana. Lakini sasa kuna kitu ndio natamani niweke msingi wangu wa fundisho hapa. Walipokuwa wakiomba, walikuwa wanaomba kwa bidii ili waje Petro atoke. Alafu imetokea Petro ametoka. Mstari unaofuata Biblia inasema kitu gani? Nipeleke haraka. Anasema kitu gani? 1 2 3 soma. Ehe. Ehe. Hakulifungua lango. Ehe. Hii ya Roda ilikuwa ni excitement. Kwa hiyo hii tusishangae. Huyu kijakazi Roda alikuwa na excitement. Ila wale wa kule ndani wale ndio inabidi tu discuss leo. Anasema 1 2 3, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya furaha. Manake huyu alishaamini, ila pia akawa sasa kama naye akili zake zimechanganyikiwa kwamba kumbe tukiombaga Mungu anajibu kweli. Hey, baada ya kufungua anarudi ndani. Sasa imagine Petro angekuwa anafukuzwa. Na ndio maana Petro hakuenda kutumia njia, alinyanyuliwa akapelekwa pale. Roho Mtakatifu alishaiona hii scenario, hayatafungua. Angalia, anasema bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango. Mstari unaofuata soma kwa sauti, anasemaje? Ehe, ndivyo ilivyo. Wakane wamesha spiritualize hapa. Hawa ni ndugu zetu hawa. Kumbe tabia za kufanya kuspiritualize haya, yani hiyo ni malaika, wanajua tuwe na hekima. Yani sasa, yani usione kama walisema hapa ni malaika wake. Yani lazima tu kuna mama mmoja alisimama au kuna kijana mmoja akasimama kabisa kwa sauti. Jamani, tuwe na hekima. Kuna mambo kuna mambo mengine, yani kuna mambo mengine, maombi ni mchakato. Maombi ni mchakato. Akawaambia maombi nini? Ni mchakato. Lakini Mungu yeye ndo anayejua mchakato, ameamua kujibu leo. Napenda mhubiri mmoja akasema, kama Mungu anao muujiza wangu sasa, kwa nini anipe kesho? Nataka sasa, katika jina la Yesu. Ikiwa Mungu ana majibu ya maswali yako leo, leo upokee kwa jina la Yesu Kristo. Inua imani yako, sema amen. Ikiwa Mungu anayo majibu yako sasa, pokea sasa. Anasema, akasema ni malaika wake. Hichi tunachokiona ni Biblia imetupa picha ya maisha yetu ya kila siku, imeichora kupitia kanisa la mitume. Na ndio maana Maria anaandika sema, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, Yakaandikwa ili kutuonya sisi tulioshikiliwa na miisho ya zamani hizi. Maana yake, natamani nikwambie ukweli, watu wengi wanaomba hawaoni majibu kwa sababu, si kwa sababu Mungu hajibu. Kuna wakati majibu yako mlangoni na hatujui kama majibu yako mlangoni, kwa sababu tayari adui ameshaharibu mindset zetu. Kwani hujawahi kukutana kuna mtu ambaye amepita kwenye shida ya muda mrefu kiasi kwamba raha ikija hana uhakika kama hii ni raha? Umeshawahi kuzoea wewe kila unachofanya lazima kipingwe. Alafu kuna msimu wa kustareheshwa na Mungu unaingia haupingwi. Alafu unaanza kuona kama sawa, hapana. Kuna kitu hakiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Yaani unajua katika jina la Yesu shetani ni muongo. Ngojeni niwaambieni wanangu, kwa jina la Yesu, Mungu anataka sana kutusaidia. Mungu anataka. Unajua shetani ameshatu, yani kuna wakati umeshakaa kwenye hali ya huzuni kiasi kwamba nilikwambia funguo ya shetani kufanya kazi na watu ni ufahamu, na funguo ya Mungu kufanya kazi na watu ni ufahamu. Umeomba wewe Kairos, na umeomba Mungu baraka zangu zote zije, alafu baraka zinaanza kuja. Okay, kuna mahali fulani niliwahi kuomba maombi fulani, alafu wakati naomba yale maombi, Mungu akafungua neema ya yale maombi, nikaanza kupata sio double, triple ya vile nilivyokuwa na viomba. Cha kwanza nikapokea. Nilipopokea cha kwanza sijakaa vizuri. Cha pili nacho nilichokiombea kwenye kile kile kinakuja. Sasa kwa sababu kile cha kwanza nilichokiomba, mimi niliomba Mungu anipe robo, akanipa kilo 3. Kwa hiyo nikaona kama ile nafikiri imenitosha. Wakati cha pili ambacho kumbe kipo kwenye maombi yangu kinakuja, nikiwa naenda kwa ajili ya kukiendea, kuna kitu kikaanza kuniambia kichwani, unajilimbikizia mali mtumishi, umeanza kujilimbikizia mali. Sio kama umenielewa. Nikagundua hii ni roho ya umaskini inanifuatilia. Nilikaa mahali nikasema, katika jina la Yesu niliomba na Bwana amejibu, na ninaenda kuvichukua kwa furaha katika. Najua mnanicheka, lakini kuna wenzangu wengi hapa. Yaani kuna na ndio hiyo imefanya walokole hatuna hatua kubwa kwenye maisha yetu, kwa sababu kuna wakati Mungu tayari ameshafungua mlango, ila sisi kwa sababu tu ya ile mindset ya kimasikini ya roho na mwili tunajilimi, tunajua toa nyenyekevu, hamna. Kachukue vyote Mungu alivyokuwekea. Maana vingine sio kwa ajili yako, vingine ni sadaka kwa ajili ya Mungu. Vingine utasaidia watu wa Mungu mbele ya safari. Mungu akikubariki leo na kesho kimefunguka, chukua leo, chukua na kesho. Ndio wenzetu wametupiga gepu hapo. Tunaomba, tunajibiwa, tunakataa. Kwa jina la Yesu, hiyo roho inayokufanya ujisikie guilty kwenye baraka za Bwana ninaikataa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Bwana amekupa vingi na utapokea vingi. Amekupa vya kujaa, anasema nitawapeni kipimo cha kujaa, cha kusindiliwa na cha kusukwasukwa. Tunalisomaga hilo andiko, ila vikija kuanza kusukwasukwa, sasa unajua kiasi. Wewe umemdhulumu nani? Hujamdhulumu mtu. Wewe hiyo kitu haikuwepo kwenye plani yako. Mungu ameileta, imekuja na haki nyeupe. Kuna kiroho ndani yako inakwambia katika jina la Yesu. Mimi Yesu amenituma nikwambie nenda. Unajua pastor nini? Wewe huvitaki. Kuna watu wanavitaka. Kama unaona umevichoka, weka pale. Si tunataka hapa, tunataka kuendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu. Nenda kachukue, uza, tuletee sadaka, tutafanya. Wewe si umechoka? Natamani hii ikae kwako. Ndio hicho kinachotokea hapa, na ndio hicho kinachotutokeaga wengi. Mungu anajibu, lakini sisi we are not positioned kupokea majibu ya Mungu. Nilikwambia mtazamo wa kabla ya kuomba unamata, na mtazamo wa baada ya kuomba unamata. Na sisi kama kanisa tunaamini kwenye kitu kinaitwa holistic. Unajua kuna watu wanaamini katika utajiri. Yaani ibada, ukienda ibada zote wanaongea hela tu na utajiri. Hiyo pia ni tatizo. Na kuna watu pia wenyewe wanaamini tu katika utakatifu peke yake. Unajua pastor, sisi ni mambo ya mbinguni. Sasa kwa taarifa yako, mbinguni ni final destination. Lakini kiukweli sehemu yetu ya kutamba na kuonyesha utukufu wa Mungu ni hapa. Na ndio maana Yesu alisema, mimi siombi hao waondoe duniani hao, bali uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo unaweza nilishasema umasikini sio utakatifu, kama ambavyo utajiri sio utakatifu.
Umaskini ni umaskini na utajiri ni utajiri na utakatifu ni utakatifu. Ila kuna uwezekano ukawa mtakatifu na bado Mungu amekujaza na neema, na kuna uwezekano ukawa mtakatifu na una shida. Chagua moja. Maana ile issue ya Lazaro, unajua Lazaro aliketi kifuani pa Ibrahimu. Lazaro hakwenda kifuani pa Ibrahimu kwa sababu ya umasikini wake. Alienda kifuani pa Ibrahimu kwa sababu ya uchaji wake wa Mungu. Na tajiri hakwenda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake. Alienda kwa sababu ya kuto kumcha Mungu. Na ndio maana mbinguni wakina Ibrahim, wewe Ibrahim unamuelewa wewe? Ibrahim mwenyewe ni tajiri, ndio Lazaro ikabidi akakaa kwenye kifua cha tajiri sasa. Maana huko amepigika huko tena kule akakae sijui na kina nani tena kule mbinguni. Mungu anasema basi angalau kana watu ambao walinielewa vizuri, ndio akalala pale sasa. Kana pewa na mimi sijui, Biblia haijaandika. Huyo ni Pastor Fred tu anaongea. Biblia haijaandika, haijanifunga kuwaza. Inawezekana pale kwenye kifua kuna vitu kwa naongea kama kamanda, lakini hata umeataka. Haya majipu hayakuwa lazima. Yaani wewe umekuja na yeye. Kwa sababu Ayubu mwenyewe hakuondoka akiwa maskini. Alirejeshewa. Sasa unaona ndio vile ambavyo Mungu anataka kutusaidia, lakini tumekumbatia mentality ya kimaskini. Ila tunataka kuhubiri injili na sadaka tunataka. Alafu zikifika chache tunasema unajua Kadesa alimtolea Mungu. Sio wamtolee, hawana. Unless watoe damu sasa hao. Na ndio maana mimi nakufundisha Mungu akufanikishe. Unajua, ili tukisema tunataka tu hapa ndani kuna joto tuweke AC. Isiyo tena mchango wa mwaka katika jina la Yesu. Kwa mwaka wa tatu ndio tunafika mahali tunaanza kujenga makanisa kama tunajenga safina sasa. Mwaka wa 16 mnasimamisha tu nanilia, mnasema tu na kanisa lenyewe tu ni nguzo 1 2 3 4. Mtanisamee mimi leo. Simniache tu nihubiri vizuri, mtanisamee. Roho Mungu anasema. Na sio hata ligorofa. Ni kama hapa, yani nguzo iko pale, pale, pale na pale. Mwaka wa 10 kwenye matangazo wanasema watu nakumbusha ile michango. Kila mwaka tunakumbusha ile michango. Kwa sababu gani? Mindset adui aliiweka ili kufanya mambo. Mimi nilishasema watu wa Mungu, Yesu anakaribia kurudi. Hatuna muda wa kusubiriana, tuna muda wa kufanya kazi moja ya kuhubiri. Na kwenye kizazi hichi ili tuhubiri tunahitaji fedha. Mungu atakupa fedha, utaleta matoleo, tutahubiri kwa haraka kabla majira na nyakati havijafika kwa jina la Yesu. Hapo naonyesha nini? Mindset. Nimekwambia mtazamo wa mtu kabla ya kuomba ni muhimu, lakini mtazamo wa mtu baada ya kuomba. Unajua Mungu anaweza akawa anavyo vingi ambavyo anataka kukubarikia, ambavyo hakuna jicho limeona wala sikio limesikia, lakini wewe usipoviona ndani yako hakupi. Jicho ambalo halijaona ni la majirani, ila wewe ndani lazima uone capacity yako kwanza. Na ndio maana every time tunapo declare Mungu tunaomba watu 10,000, tunajaribu kuonyesha utayari wa capacity tulionayo, ili kama Mungu kuna mahali pa kutuchonga, atuchonge mapema kabla hatujafika huko tunakotaka kufanyaje, tunakotaka kufika. Now imefika wakati muujiza umetokea, hawajapokea muujiza. Ndio kitu kinachotokea mara nyingi kwenye maisha yetu. Mungu tayari yuko tayari kufanya, ila sisi we are not positioned to receive. Ngoja nikwambie ukweli. Siku moja nikawa namsikiliza mzee wangu Dr. Huruma Nkone, akawa anasema kitu fulani. Akasema kwenye shule ya uponyaji, kwenye healing school, alifundisha darasa la uponyaji, akaniambia kuna wakati pia huwa hatufanyi kwa kila mtu, tunafanya kwa mtu ambaye anaonekana ana utayari. Yaani wewe umefika hapa kanisani, mimi nahubiri, alafu unaniangalia kama unanidai. Amen. Sisi umewahi kuona hicho kitu, unaniangalia ni kama huyu mshua vipi? Ndio maana utaona upande ambao watu hawasemi amen, sisogei sana. Huku basi semeni amen nije.
Utagundua nasogea upande wa watu wanaosema nini? Amen. Kwa sababu kuna, nitakuonyesha kwenye maandiko leo kweli. Hawa wameshtuka wanasema amen. Kwa sababu utayari wa mtu unaonekana hata kwenye sura alionayo. Sio kama unanielewa? Mtu aliye tayari unamuona kabisa. Ana mtazamo wa kupokea. Na kwa sababu ana mtazamo wa kupokea, unaweza ukaachilia. Sasa ndio kuna namna pia Mungu anataka kufanya, lakini sisi we are not. Kwa hiyo hawa watu, so to say, kwa nini waliomba kwa bidii? Na majibu yamekuja wanayakataa. Then it has to tell you maombi yao yalikuwa yana uoga badala ya imani. Ila Mungu kwa rehema na neema zake akaamua kufungua mlango ili pia liwe somo kwa ajili yetu sisi. Manake ile kwa sababu ukisoma kule juu kilichowapelekea kuomba hawa watu ndio utakuja kugundua si imani, ni uoga. Nenda nipeleke mstari wa kwanza pale, tutaona kitu ambacho kitatusaidia hapa. Na leo nitakuwa na muda. Angalia, anasema wakati ule Herode mfalme aliponyosha mkono wake na kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili wote soma, anasemaje? Mstari unaofuata kwa sauti 1 2 3 anasemaje? Ehe. Ehe. Mstari wa 4 anasemaje? Alipokwisha kumkamata. Ehe. Kumtoa, kumweka mbele za watu. Mstari unaofuata anasemaje? Nalo kanisa. Kwa nini alimuua Yakobo? Hawakuomba. Maana sio kwamba roho ya maombi ilikuwa ndani yao. Alipomchukua na Petro, kumbuka Petro ni senior kwenye kanisa la mitume. Kwa hiyo inawezekana Yakobo walijua yule ana dhambi. Kwamba unajua Mungu akai katikati ya watu wachafu. Si kama unaniruhusu niende deep zaidi. Inawezekana Yakobo hakuwa na cheo chochote sasa kanisani pale. Yakobo alikuwa tu msela tu. Yaani kwamba wanasema hapana, Mungu akai katikati. Ameadhibiwa huyu. Wakati wanasema ameadhibiwa, ngoma Petro senior, the bishop himself, akakamatwa. Ndio kuna mtu anaweza kutoa wazo, ndugu zangu, kama Petro ameshikwa, sijui Mama Maria utaponea wapi. Ndio unaona mtu anaanza Yesu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Wa pili anadaka tusaidie, watatu anadaka tusaidie, baadaye kanisa zima tusaidie. Maombi yameombwa, lakini yameanza kwenye uoga. Hivi sijui kama nakufundisha leo. Yametokea kwenye mzizi wa nini? Wa uo. Lakini kwa sababu tu Mungu anajibu maombi. Yaani Mungu akitaka kuombe, utaomba. Sasa usisubiri mpaka uminywe panapouma ndio ufanyaje? Uombe. Na ndio maana tunajiwekea ratiba nyingi nyingi za maombi ili Petro asishikwe ndio tuombe. Yaani sio lazima uumwe ili uombe. Nakumbuka nimewahi kukupa ushuhuda ambapo nilitaka kupata tatizo la masikio nikiwa niko kwenye ndege mahali fulani, na nikawa naogopa kuomba kwa sababu nilikuwa nimekaa na mtu fulani pale, mdada wa Kiarabu amekaa pale. Naogopa kukemea kwa nguvu, na naona kabisa huku kuna kitu kimeshaitika. Kumezima zi, linaanza na huku. Nikasema mbona ni ghafla? Tumekaa kwenye ndege, tumekaa na mtu hapa namwangalia. Nasema sasa nikianza kukemea atakuwaje? Ndio ikafika wakati ikabidi nichague, nionekane mtu poa ama nitetee uponyaji. Nilishika huku nikasema Baba katika. Niliposema hiyo nikaona ngoma imefunuka, nikajua aha, ulikuwa unanijaribu. Nikakamata na huku nikapiga paa katika jina la Yesu, ndio likafumuka. Mimi nashangaaga mtu anasema pastor, unajua mimi huu mguu ulianza kuvimba, nikasema nisubiri wiki. Unasubiri wiki ya nini? Anasema niliposubiri wiki nikaona na wapili umevimba, leo ndio sita. Ukianza huu katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji.
Usisubiri mpaka ulazwe. Homa imeanza, unaona unajisikia vibaya, sema katika jina la Yesu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu na sitakiwi kuumwa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kabla mambo hayajatokea, unao uwezo wa kuyaencounter katika maombi. Kwa usisubiri mpaka watoto wako waanguke katika dhambi. Unaanza kuona kuna tabia uzielewi, simama kwa miguu yako hapo, anza kusema watoto wangu hawataishia kwenye njia hii, maana neno la Bwana linasema watoto wangu watafundishwa na Bwana. Unaona kuna hali hauielewi kwenye ulimwengu wa roho, usisubiri manifestation, simama kwenye nafasi yako, sema Bwana, kwa jina la Yesu. Unasikia tu ndani, mbona kama sina amani? Usisubirie tukio hiyo. Kukosa amani peke yake inakutosha kukupeleka mahali pa magoti. Katika jina la Yesu, chochote kinachotakiwa kuja kwa mimi kukosa hii amani ni ishara ya Roho Mtakatifu ya kuzungumza na mimi. Nimesimama kwenye nafasi, ninakirudisha, ninakirudisha kwa jina la Yesu, na ukivirudisha vinarudi, havitakupata. Ninatabiri kwenye madhabahu, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumba yako, wala hautauona uharibifu katika jina la Yesu. Kwa ufahamu wa neno la Bwana ninakutabiria kwa jina la Yesu, adui hatachukua vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Vilivyokuja kwa njia moja utavitawanyisha kwa njia saba katika jina la Yesu. Kama ni wewe, mpe Yesu mikono, mpe Yesu makofi ya utukufu, glory. Kwa hiyo Biblia inasema walipokuwa katika kuendelea, Mungu atimize haja ya moyo wako katika jina. Petro amefika. Alipofika Petro hawafungui, na wanasisitiza ya kwamba una wazimu. Maana yake nini? It has to tell us. Wengi wetu tunaomba kutokea kwenye mtazamo hii miwili. Mtazamo wa kwanza ni uoga, mtazamo wa pili ni zoezi la kidini. Limekuwa mazoea, daily routine, kwamba ukienda pale Destiny wanafunguaga na maombi. Kuna maombi wanaita maombi ya matarajio. Kwa hiyo nitaenda. Kwa hiyo wakati wewe unasema kuna maombi wanaitaga maombi ya matarajio, ila unaomba wewe utarajii. Umeona mahali ambapo tunashika watoto wa Mungu, eh? Yaani maombi ya matarajio, lakini wewe unaomba hauna tarajio. Hivi unajua kitu gani ambacho kinatokea? Unapokuja kwenye ibada, lazima kutokea unapotoka uje ukiwa umekuja na tarajio la unataka Mungu. Napenda siku moja, nafikiri sijui ni Bishop David Oyedepo ama sijui nani, anasema kuna mtu aliwahi kwenda kwenye mkutano wake, na ule mkutano ulikuwa ni wa mafundisho, akamwambia, sir, in case hautaombea wagonjwa, nimekutaarifu nimekuja kupona. Nimekuja kufanyaje? Nimekuja kupona. You know, ukishaniambia hivyo, hata kama kulikuwa hakuna ratiba ya wagonjwa, inabidi tu hata kwenye matangazo niseme sasa wale walio wagonjwa wasimame tu kwa sababu umetengeneza demand. Aya, umetengeneza demand. Hivyo ndivyo ambavyo tunapokuwa na matarajio tunatengeneza demand kwenye ulimwengu wa roho wa kuachilia yale tuliyoyatarajia. Kwa jambo la kwanza, inawezekana waliomba kwa uoga, au jambo la pili, inawezekana tunaomba kama daily routine. Na ndio maana mimi siamini kwa kweli utoke kwenye siku 35 za maombi, siku 14 za maombi, kisiwepo hata kimoja kilichobadilika. Vinaweza visitokee vyote, na vinaweza wakati mwingine visitokee ambavyo umeviombea, ila kuna ambavyo hujaviomba vitatokea. Sio kama nabadilisha mtazamo wako katika maombi. Yani na ndio sababu kwa nini tunamaliza na shukurani? Kwa sababu tunajua, sio tu tunaamini, tunajua kuna kitu kimetokea. Kimetokeaje hatujui, ni kipi hatujui, ila tunajua kuna kitu kimetokea. Wanamwambia Petro yuko mlangoni, wanamwambia una wazimu. Akasisitiza yule binti. Jamani, kwa hiyo kumbe kwenye yale maombi, inawezekana yale maombi Mungu alijibu kwa ajili ya Roda. Maana yake mwenye imani pale, it has to tell you ni nani? Ni Roda. Roda ana imani, lakini pia naye maturity ndogo. Kama unafungua mlango basi kamanda ingie ndani.
Sio kama unanielewa? Na ndio sababu ndio raha ya kukusanyika. Kuna wakati imani yako ikitindikiwa, tunapoomba maombi ya pamoja, Mungu anaweza akakujibu sio kwa sababu maombi yako yamejaa, ila kwa sababu tulikubaliana. Ndio nguvu ya maombi ya makubaliano. Ninaomba katika jina la Yesu, mahali tulipokubaliana kuomba kwenye siku hizi 14, hata kama imani yako ilikuwa ndogo, kupitia imani ya ndugu yako Bwana akajibu majibu yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tumekubaliana, Bwana akatende kwa jina la Yesu. Na ndio siku moja nitakuja kufundisha nguvu ya maombi ya mapatano. Kuna nguvu of course ya kuomba maombi yako, lakini kuna kiwango lazima tuombe maombi ya mapatano. Na huu ni mwezi wa familia, na ndio maana kama kuna wanandoa wako hapa, hakikisha unayo siku moja tu hata ya kuomba na mke wako kwa kupatana. Sio kila mtu anaomba, uliomba? Niliomba. Uliomba? Niliomba. Ita familia yako, chukua watoto wako, wekeni hata kama ni dakika 5, dakika 10, ombeni kwa pamoja na kile mnachopatana. Maombi ya kupatana yana nguvu sana, kwa sababu yanainua imani ya mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Ndio watu wanaposema tunakutana siku 14, tunajua ungeweza kukaa nyumbani, ila tunakuja hapa kwa sababu tumepatana. Sasa akasisitiza tena, ikabidi tu kuna mtu akatumia tu hekima akasema ni malaika wake, kwamba huyo ni malaika wake. Malaika. Ndio malaika pia huwa wanakuja na malaika wanafanana kabisa. Unaweza kuwa unakiombea kitu malaika akafanana na kile unachokiombea. Kwa hiyo ni nani? Ni malaika. Anasema ni malaika wake. Lakini mstari unaofuata anasemaje? Petro akafululiza kugonga. Maana yake mpenyo wa Petro pia ulikuwa kwenye kubisha. Bisheni mtafunguliwa. Maana yake Petro asingefululiza kugonga, wasingefungua. Maana wangesema unajua huwezi kujua malaika ni wa nuru ama yaani kuna ufunuo mwingine tu ungepatikana pale. Yaani kuna ufunuo tu mwingine pale mpya ungepatikana pale juu ya malaika. Lakini akafululiza kufanyaje? Kugonga. Hii inaendelea kutupa kwamba kumbe majibu yetu wakati mwingine yapo kwenye muendelezo wa maombi yetu. Consistency. Sasa Petro akaingia, muujiza ukatokea, na Biblia inasema wakastaajabu sana walipomuona, wakafunguliwa, wakastaajabu. Maana yake hii sasa inatuonyesha it might be na sisi kama kanisa kwenye picha hii tupo kwenye eneo hili hili ambalo kanisa la Yerusalemu lilikuwepo. Muujiza uko mlangoni, lakini hatuna utayari wa kupokea. Sasa ndio nikupe kanuni tatu ama sheria tatu za kupokea. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia, mtazamo wako baada ya maombi lazima uwe ni mtazamo wa kiimani. Kwa hiyo kanuni ama sheria ya kwanza ni sheria ya imani. Na ukiangalia hapo kutakuwa kuna maandiko kadhaa. Sasa kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, labda niweke pale. Sasa kumbuka, hii imani ndio ufunguo wa kwanza uliotupeleka hata eneo la kwanza kabisa la maombi. Lakini pia kama ambavyo tuliingia kwa imani, tunatakiwa kutoka kwa imani. Angalia Waebrania anasemaje? Lakini 1 2 3 anasemaje? Lakini pasipo imani haifanyaje? Haiwezekani kumpendeza. 1 2 3, soma kwa sauti, anasemaje? Subiri hapo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, unapoenda mbele za Mungu, unamwendea Mungu kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Kuamini sio option. Neno la muhimu hapo ni lazima. Uamini kwamba yeye nini? Yupo. Na ndio nakwambia imani hii sasa ndio ufunguo wa kwanza tukiwa tunamuendea. Lakini tukiwa tunatoka tunatumia ufunguo gani? Tukiwa tunatoka tunatumia ufunguo huu ya kwamba huwapa thawabu. Manake tumeingia tunaamini yupo, tunatoka tunaamini anatoaga. Na ni kitu gani kitaonyesha tumeamini? Tunaingia tukiwa tunajua yupo. Wangapi wanaamini Mungu yupo? Na tunatoka tukiwa tunajua ya kwamba yeye ufanyaje? Huwapa. Nao Huyu ana imani. Kwa sababu gani? Niliporusha, he was ready to receive. Posture yake, mtazamo wake ulikuwa umekaa kwa namna ya kufanyaje? Ya kupokea, kwa sababu anaamini nimeshamuandaa. Kuna kitu tu kitatokea. Kitatokeaje sijui, kitakuwa kwa namna gani sijui, itakuwa kwa namna gani sijui, lakini I am standby, I am ready for anything, anytime. Inaweza ikatokea. Ndio hivyo ambavyo tukitoka kwenye maombi tunatakiwa tuweke posture za namna hiyo ambayo tunajua chochote kinaweza kufanyika wakati wowote na Mungu anaweza kutujibu kwa njia yoyote. Sasa angalia, ukiwa hauna mtazamo wa kupokea, kuna kitu kimerushwa, you are not in a position of receiving. Sio kama umeuona huo mfano. Ndio vile ambavyo tukitoka kwenye maombi, Mungu anatutegemea tuwe tumekaa standby namna hii, kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa sababu ili uamini ya kwamba anawapa, kitakachotuonyesha ya kwamba umeamini sio kusema naamini, ni mkao uliokaa kupokea ulichokiomba. Na ndio maana baada ya maombi nategemea kuona lifestyle ya watu ikichange kulingana na kule wanakoona, mi sijui kama natoboa mwaka huu. Sijui kama natoboa nikiwa kwenye hali hii. Kuna kitu Mungu atakifanya. Alafu inaanza kuchange posture yako, unaanza kukifanania kile Mungu anachokifanya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Maana yake kama tunaomba tunaamini yupo, lakini tunapotoka, kumbuka nimekwambia leo msisitizo wangu, mtazamo wako unapotoka kwenye maombi una nguvu kama vile ambavyo mtazamo wako unapo. Hebu niweke kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 pale mstari wa 11, mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8. Kuna kitu natamani ukione ambacho kitakusaidia sana. Unaona jinsi ambavyo ukitoka kwenye maombi unatakiwa kuwa get ready, yani get ready, kwa sababu pia Mungu kwa taarifa yako anafanya kazi na watu wenye utayari, yani watu ambao wako tayari. Yaani usije kwenye ibada ya maombi umejikaza hivi. Sasa ataona kama sidondoke. Kama si hatudondoshagi watu ndugu. We are not in that business. Unanielewa eh? Sasa ukishakuja na huo mtazamo, sasa pastor aone kama tadondoka. Maana kuna wale watu wanaomba kabisa ameweka miguu namna hii ili anasema aone, no. Hapo sio kwamba unamkazia pastor. Sika kuna mtu roho yako tayari kuna kitu tayari imeshameza ambacho sifanyaje? Sianguki. Sasa unaona tayari kwa huo tu mtazamo umesha block utendaji wa Mungu. Kwa sababu haimaanishi utendaji wa Mungu ni lazima uanguke. Na ndio maana hatuangukagi hapa kila siku. Si ndivyo? Kuna wakati roho wa Mungu hata mimi akinitokea naweza nikaanguka. Na ndio maana nikiona wakati mwingine mimi huwa nakuwa mjanja, nikiona uwepo wa Mungu ni mkubwa zaidi, na wahi napiga magoti ili kama nikianguka itanikuta niko chini hapo sasa. Sasa si nimewapa kodi hiyo. Ili nisiwasumbue wahudumu sasa hapo sasa. Nisiwasumbue wahudumu kwamba akinikuta in case anataka atanikuta baba nilishatangulia niko chini. Atanikuta niko chini. 1 2 3 anasemaje? Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja. Lishike neno hili, alikuwa kiwete tangu nini? Kuzaliwa kwake. Mstari unaofuata anasemaje? 1 2 3 kwa sauti. Huyo mtu alifanyaje? Alimsikia. Huyo mtu alifanyaje? Alimsikia. Huyo mtu alifanyaje? Alimsikia. Na Paulo alivyomuona amemsikia. Maana yake kwa nini walikuwa wengi? Biblia isema huyo mtu alimsikia. Posture yake ilikuwa inaonyesha huyu anaelewa kuliko hawa. Huwezi ukawa unasikia huko kwenye simu hivi. Alafu amen. Wewe usikii unashiriki. Maana yake huyu mtu Paulo alikuwa akisema amen, anasema amen. Paulo akiachia nondo, huyu mtu ananyosha mkono namna hii. Anasema mbona ni content hii? Ndio Paulo akajua huyu ananisikia huyu. Sijui kama Roho wa Mungu anakusaidia kitu. Akajua huyu ananisikia huyu. Na anasema Paulo naye anasema Paulo akagundua, anasema Paulo huyo mtu alikuwa akimsikia Paulo. Naye Paulo kwa sababu tayari ameshagundua nimepata attention, akamkazia macho na kuona Ya kuwa ana imani ya kupona. Kwa hiyo Paulo yeye alikuwa na uhakika, mimi neema ya kuponya ninayo, ila hawa ambaye anaamini mimi hiyo nina neema, sijui yuko wapi. Alipompata. Na ndio maana kuna wakati Roho wa Mungu anakutoa mbele, unakuta unatembea, unatembea, hujui unatafuta nini, alafu ghafla unakutana na mtu, unaweka mkono juu yake, kumbe ndio ulikuwa unamtafuta. Kwa nini Mungu asachi? Ni kiu, matarajio na imani ya mtu aliyekuja nayo kuponya. Anasema akaona ya kuwa ana imani ya kufanyaje? Ya kuponywa. Angalia mstari unaofuata anasemaje? Akasema kwa sauti kuu. Kwa nini alisema kwa sauti kuu? Aligundua mimi na imani, huyu ana imani, sheria ya kupokea imekamilika. Ndiyo maana akasemea kwenye maiki, katika jina la Yesu, mwenye imani ya kupokea apokee kwa jina la Yesu. Mwenye imani ya kuponywa aponywe kwa jina la Yesu. Mwenye imani ya kufunguliwa afunguliwe kwa jina la Yesu. Mwenye imani ya kubadilika abadilishwe kwa jina la Yesu. Akasema kwa sauti kuu, manake simama kwa miguu yako sawa sawa. Alafu akafanyaje? Akasimama upesi. Kwa nini upesi? Alikuwa anaamini, alikuwa anatarajia na anasubiri utanitaja saa ngapi. Ndio maana aliposimama akasema this is what I was waiting for. Huyo akasimama, ndio mtu alitembea akaenda katika jina la Yesu. Ninaona kuna mtu Bwana anakupa mwendo, unasimama kwa miguu yako, unatembea, unaenda katika jina la Yesu. Nasema kuna mtu Bwana anakupa mwendo, unasimama kwa miguu yako, unatembea, unaenda. Chochote kilichokuweka chini, kwa ufunuo wa neno la Bwana, unasimama kwa miguu yako, unatembea, unaenda. Uchumi uliokuwa umekufa, kwa neno la Bwana unasimama tena, unatembea. Maisha ya kiroho yaliyopoteza maana, kwa neno la Bwana yanasimama tena, yanaenda. Ugonjwa uliokuwa umekuweka chini kwa muda mrefu, kwa neno la Bwana unasimama, unaenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona sasa posture ya yule mtu, kama ambavyo nilimrushia maji hapa sasa Rumba, alafu upesi akayadaka. Maana yake he was prepared for the action. Maana yake na sisi tunapotarajia Mungu atafanya kitu, lazima tuwe kwenye mtazamo fulani, ndio kuna sheria ya kupokea. Kwa hiyo ninaamini mpaka sasa hivi Mungu, kuna mtu ameshakwambia kwa nini una series za unabii, series za mifungo, series za maombi na hujawahi kupokea. Pengine haukuwa kwenye posture ya kupokea. Get ready. Sheria ya pili ya kupokea ni kitu kinaitwa matarajio yaliyoambatana na mtazamo sahihi. Kwenye mabano andika kitu kinaitwa focus. Lakini ya pili ni matarajio na mtazamo sahihi. Matarajio ni hali ya nguvu ya ndani ya kutarajia kwamba kuna jambo litatokea, ambayo hii hali inakuja na maandalizi fulani. Leo mama akiwa anatarajia mtoto, kuna maandalizi anaanza kuyafanya. Kuna aina ya nguo anaanza kununua kwa ajili ya mtoto wake ambaye hajaonekana, kwa sababu anajua kuna kitu nakitarajia. Kwa hiyo matarajio yanakuja na maandalizi. Na ndio maana mimi unashindwa kuelewa. Mtu anakuambia pastor, ungenikopesha 50,000, mke wangu anajifungua leo. Wanashindwa kuelewa hiyo, sijui, yani labda mimi sina ufahamu fulani. Kwamba ndugu anakuambia kuna jambo la dharura limenipata. Wewe unavia, anakuambia mke wangu anajifungua. Wewe kwa hiyo kujifungua mke wako ni dharura. Ulikuwa unatarajia nini wakati unaona tumbo linakuwa mwezi wa kwanza, wa pili, na unajua yule ni mtoto? Na ulikuwa unatarajia kitu gani? Sasa nisamee kama nimekukwaza, lakini jambo hili litakusaidia sana. Matarajio yanakuja na maandalizi. Unless kuna dharura, yani sikatai dharura kwenye maisha zipo, zinatokea, lakini kuna maandalizi tu utakuwa tayari ulishayafanya. Basi hata kama hela imekosekana, unayo dishi hata basi, una baby show unayo, una kitu fulani ambacho ulikiandaa.
Ndio matarajio sasa na mtazamo sahihi. Ngoja nikufundishe hapa kidogo kwenye maandiko. Anasema kitu gani? Angalia Petro sura ya 3. Nipeleke mstari wa kwanza, tusome mistari mingi kidogo mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Kuna kitu ambacho utakiona kitakusaidia. Nimekwambia sheria ya pili ya kupokea ni matarajio na mtazamo sahihi. Anasema 1 2 3, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja. Kumbuka matarajio yanafuatana na nini? Mtazamo sahihi. Mtazamo sahihi. Matarajio na mtazamo sahihi. Anasema walikuwa wakikwea hekaluni saa ya kusali saa 9. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete. Unaona tena mwingine huyo toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye aliwekwa kila siku katika mlango wa hekalu uitwae Mzuri, ili afanyaje? Aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Lishike neno hili, aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema na mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Matarajio na mtazamo sahihi. Matarajio yake yalikuwa yako sawa, ila mtazamo wake haukuwa sahihi. Hawa hawana sadaka. Petro kashaacha mtumbwi muda mrefu. Kodi yenyewe hawa walitoa kwenye mdomo wa samaki. Kwa hao kitarajia sadaka kwa hawa imekula kwako. Mstari unaofuata. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutizame sisi. Kuna mtu ameshanielewa. Kwa hiyo Petro akamwambia, bro, yani si hatuna hela. Yani kiukweli yani sijui nani hapa, nani hayuko serious nimhubirie vizuri hapa. Yaani maana yake alipoona tu kitu cha kwanza aliomba nini? Sadaka. Ila wao ikabidi wahamishe focus yake ili iwe focus sahihi. Ndio akamwambia, sikiza nikwambie ndugu, fix your focus. Sie atutoagi hela, sie tukazie vizuri macho. Au ni mimi nimesema? Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, wakasemaje? Tutazame sisi. Kwa nini tutazame? Ndio kauli inayofuata pale, isome. Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Ametoka kwenye hela, amehamia kwenye nini? Kitu. Maana yake hawa hawana kweli hela, hawa hawana. Ila mpaka wamesimama hapa wana kitu. Katika jina la Yesu, kile kitu ambacho Bwana amekuja nacho wakati mwingine sio matarajio yako, lakini kitu alicho nacho Bwana pokea. Kwa hiyo kuna wakati we unaomba kwa habari ya fedha, kumbe Mungu anacho kitu kinaitwa uponyaji ambacho ni muhimu kwa wakati huo kuliko fedha. Maana huo ugonjwa ungekupata, hiyo fedha ungeenda kutibiwa. Huyu anaomba sadaka, kumbe wao wamekuja na kitu zaidi ya sadaka. Anasema kitu gani? Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Kwa hiyo umeona tayari huyu ndugu funguo yake ya kwanza alitarajia, lakini alitarajia kitu kisicho sahihi. Alipowaambia niangalie mimi, akafix focus yake, alafu akaona kinachotakiwa kuona. Mungu atakusaidia, utaona kinachotakiwa kuonwa kwa jina la Yesu. Walipoona sasa huyu mwamba, na walijuaje ametarajia? Posture yake. Kwa sababu hapa Biblia haisemi, lakini kauli inayofuata Petro inakuonyesha kwamba alijua huyu mtu tumemhamisha kutoka kutaka hela, tumemleta kwenye level tuliyoko sisi. Anasema kitu gani? Anasema lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu. Na hapa Petro sijui kwa nini alisema yeye, na alikuwa yuko na Yohana. Nafikiri alitaka kila mtu ajisemee. Kwamba mimi kwa kweli sina kitu, labda sijui ndugu yangu, na mimi ningekuwa pale nyuma, ningesema na mimi sina. Ili asije kamalizana na huyu akaja kwangu, nikamwambia kiongozi, nani tuko pamoja. Yaani mimi na huyu hatuna. Okay, hiyo ilikuwa chai. Anasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kuna kitu ninacho, kwa sababu umetarajiwa kitu, kuna kitu ninacho Na hicho nilicho nacho ndio ninakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akamshika mkono wa kulia akamwinua, mara nyayo za miguu yake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi. Kwa nini upesi? Ile ya kwanza upesi, hii upesi. He was prepared huyu kuponywa. Hivi sio kama unaelewa kwa nini kule aandike upesi na huyu aandike upesi? Maana yake angekuwa alikuwa hajatarajia, angeanza kujikagua. Na ndio maana alikuwa yuko prepared kwamba wanatakiwa kusimama. Nikisha amemaliza tu, simama uende. Upesi, kasimama mwamba. Tena huyu Biblia inasema hakuanza kujifunza kutembea. Nakumbuka ni kiwete toka kuzaliwa. Hakuanza anza hatua ndogo ndogo. Hakuanza. Maana yake matarajio yanaleta spidi. Sio kuna mtu ananielewa? Anasema okay, mtu aliyekuwa kiwete toka kuzaliwa akafanyaje? Akasimama upesi, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akifanyaje? Akirukaruka. Hivi nyewe watu kama mnasomaga Biblia vizuri nyie. Tulitegemea awe anatembea hatua ndogo ndogo, ila mwamba ametembea siku ya kwanza na anarukaruka. Yaani maana yake mimi hii kitu nimeisubiri sana. Yaani hii kitu shida tu waliokuwa wanakuja hapo walikuwa wanakuja na hela. Yaani si kwamba nikosa, naogopa kukosa vyote. Yaani kwa sababu mmeniletea yenyewe. Ndio maana na katika jina la Yesu Kristo matarajio yako yatakupa kurukaruka ukiendea destiny ambayo Mungu amekuwekea. Sema amen. Kwa hiyo umenielewa? Matarajio na mtazamo sahihi. Alitarajia lakini hakutarajia sahihi. Alipogundua kwamba hawa sio wenyewe, mwamba akaswitch hapo hapo, kaingia kutarajia kitu ambacho anatakiwa atarajie, na alipokitarajia alipokea. Ninaona katika jina la Yesu, lolote ambalo umebadilisha mtazamo wako baada ya Roho Mtakatifu kuongea na wewe kweli hii, na umeanza kutarajia, Bwana anakupa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Jambo la mwisho kabisa kwenye sheria ya kupokea, kuna kitu kinaitwa kuwa na shabaha na azimio la ndani. Nimekosa kuyaunganisha maneno haya, lakini kuwa na shabaha na azimio ama nia ya ndani. Watu wa Mungu, hakuna kitu kina nguvu kwenye sheria ya kupokea kama kitu kinaitwa inner motive. Yaani haya yote mwisho wa siku, matter of fact, haya matendo ya kurukaruka haya, kwenda upesi, ni matokeo ya nia ya ndani. Tunajua mtu anachokitenda sio matokeo ya tendo, ni matokeo ya wazo ambalo ndo naliita nia ya ndani. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza pale. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8, alafu utanipeleka kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 24. Lakini nipeleke Yakobo. Asante, Mungu akubariki sana. Yakobo anasema ila na aombe kwa imani pasipo na nini? Na mashaka yoyote, maana mwenye shaka ni sawa na wimbi la bahari. Watu wa Dodoma hatuna bahari, lakini katafute bahari hata Google, uliangalia wimbi la bahari linavyofanya. Halina msimamo. Wimbi halina msimamo. Linaweza likawa linakuja huku kubwa, wakati umefanya hivi, kumbe limesharudi. Unajua Biblia ikitaja neno wimbi, tai, simba, sio? Usizani likosa maneno ikajazia. Sio kama unanielewa, haikujazia. Kuna kitu ilikimaanisha. Anasema nikawa na wimbi, anasema ni sawa na wimbi la bahari linalochukuliwa na nini? Na upepo. Maana kuna wakati kama linakuja afu kama linakataa. Linachukuliwa na nini? Na upepo. Anasema na kupeperushwa wapi? Huku na huku. Ona mstari unaofuata, bahati mbaya sana. Anasema maana mtu kama yule, nimependa hata hilo jina alilotumia, mtu kama nani yule? Maana hapa katikati yetu hayupo mtu kama nani yule, mtu kama yule asidhani. 1 2 3, soma hiyo kauli, anasemaje? Mtu mwenye nini? Mwenye nia mbili. Kuwa na shabaha. Shabaha ni mrengo. Kuwa na shabaha na nia na azimio ama nia ya ndani. Maana yake nimekuja nataka Bwana anifanyie mlango, hichi ndicho ninachokitaka.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote na maisha yake. Period. Yaani sina mimi agenda mbili mbili. Kwa hiyo unaona pia kuna wakati nia mbili, kwamba unajua tunaomba lakini Mungu anaweza akaponya, anaweza akatenda au asitende. Wow, it is true. Biblia inasema Mungu anaweza kufanya mambo yote, lakini anasema Mungu mwenyewe, ikiwa baba ninyi waovu wa dunia hii mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Anasema je, ni nani ambaye mtoto wake atamwomba samaki akampa jiwe, ama akampa nyoka, ama mkate akampa jiwe? Alafu anasema ikiwa ninyi hamfanyi hivyo, sasa kwa nini we uombe na uko ndani ya mapenzi ya nini? Ya Mungu, na tayari umeshajua hicho kitu kina mapenzi ya Mungu ndani yake, umeshajua unless season yake bado ya Mungu kutukuzwa haijafika, lakini kama imefika, maana yake Mungu anayo nia. Kwa hiyo lazima na wewe nia yako iwe moja sawa na nia ya nani? Ya Mungu. Tumeangalia mifano ya nyuma, nia ya Paulo na nia ya yule kiwete zilipoungana ndio muujiza ulitokea. Paulo alikuwa anatafuta, naona nasikia several times, nasikia kuna nguvu inani. Kila mtu kuna namna Mungu anamtumia kwa namna yake. Mungu anapotaka kufanya uponyaji huwa anajua, na ninyi watu huwa mnaelewa. Na kuna wakati kabisa nasema I sense kuna kitu Mungu anakifanya, alafu tunatoka, kuna watu hakuna kilichotokea. Mwingine ndo anakuja labda siku ya tatu, baba, unajua yule alikuwa ni mimi. Kwa sababu gani? Kuna vitu havitokei kwa sababu nia hazikutani. Nishafundisha hapo. Unafikiri kwa nini kwenye mikutano wazungu ndio wanakaa kama watu wanapona sana? Ni mindset tu. Wewe unawaza da, huyu mwamba ametoka Ulaya. Sasa amekuja huyu lazima ana kitu. Sasa ile ana kitu na yeye anasema nimetoka mbali, nimekuja, ndio mnakutanika pale sasa, ndio unapokea. Sasa jamani, mimi sijatoka Ulaya, mimi nimetokea nyuma tu hapo, lakini kitu kutoka kwa Bwana ninacho kwa ajili yako. Unajua ndio sababu when we go out, namshukuru Mungu hata hapa ndani miujiza inatokea sana. Tunaona neema sana. Tunamshukuru Mungu. Kwa kweli sitakuwa mchoyo wa hongera za Yesu kwa yale mambo ambayo anafanya. Uponyaji, instant healing tunaziona, creative miracles tunaziona, Mungu anafanya. Lakini ukweli ni kwamba nikitoka nje, wale wanaotoka wanaelewa. Kuna uponyaji unatokea zaidi. Kwa sababu watu wanaamini huyu mwamba ametoka mbali, ametoka Dodoma. Ai, si lazima ana kitu changu. Wakiamini vile, unakuta tu ukinyosha tu mkono namna hii, uponyaji pale, uponyaji pale, uponyaji pale, uponyaji. Sio vimbe zinatoka, sio nini kinatoka, sio nini kinatoka. Kwa sababu gani? Nia ya wale watu. Kwa hiyo ninakuombea unapokuja kwenye ibada hii, chunguza. Na ndio maana kuna wakati kabla hujaja ibadani, omba, usiombee ibada, jiombee wewe, mwambie Bwana Yesu, chochote ulicho nacho kwa ajili yangu, kwa ajili ya Jumapili ya leo, nakitaka na nakitaka leo. Hapo umeshaitengeneza nia yako. Sasa angalia, nikupeleke andiko la mwisho ambalo litakusaidia. Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 35. Anasema akaenda pamoja naye. Nimekwambia jambo hili litakusaidia sana, kuwa na shabaha na azimio ama nia ya ndani. Kwa tumeshaangalia sasa, shabaha ni mlengo wa kitu kimoja. Sasa azimio ni kitu gani? Azimio ni ile desire, ni ile shauku ambayo haitokei wakati wa kitendo, inatokea before. Angalia, anasema akaenda pamoja naye, mkutano mkuu ukamfuata wakimsonga. Huyu ni Yesu. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutokana na matibabu wengi na kugharamiwa mali yake. Ninapenda Luka anaandika hii habari, lakini ninapenda Marko anavyoandika. Marko anaenda kwa details. Marko anapenda details. Luka ni daktari. Kwa hiyo Luka ana haraka. Luka ana haraka. Kuna mambo mengi yamemchanganya. Ana haraka. Luka ana haraka. Anasema akagharamikiwa mali yote aliyokuwa nayo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari unaofuata anasema na aliposikia habari za Yesu akipita katika mkutano, kwa nyuma aligusa Vazi lake. Angalia, maana alisema. Sasa hii ya kusema wakati anagusa, hii siku aliposikia habari za Yesu akasema hivi, ikitokea nikikutana naye amepita kwenye njia hii. Ndio watu ikitokea Pastor Fred umekuja Arusha, huyo mtu hata kama nilikuwa sina grace ya uponyaji wake anapona. Anasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Alishasema before. Kwa hiyo huyu uponyaji wake ulikuwepo tayari, ila ulikuwa hauja manifest. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ya nia ya kuamini, hatua ya pili ilikuwa ni ya shabaha ya kukisema, kukifanya alichokisema. Wengi tunafikia kwenye hatua ya kwanza tunaamini, ila kufanya tulichoamini ndio shida. Kama mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kuzaza minda. Alipofika alisema vile vile. Uponyaji unaanziaga nyumbani, sio hapa. Hapa ngoja nikwambie, unajua kuna siku watu wanasema, unajua leo ibada ilikuwa ngumu. Ibada, hakuna siku ibada inakuwa ngumu. Unless kuna kakitu kamepita ama wewe ndio ulikuwa mgumu. Yaani ibada inaweza kawa ni nzito kwa watu wengine, lakini kwenye ibada hiyo ndio kuna mtu akapokea uponyaji. Kwa sababu Mungu ameheshimu nini? Nia aliyotoka nayo nyumbani. Na ndio maana usije kwenye ibada na mtazamo wa kundi la watu wengi. Njoo kwenye ibada na mtazamo wa kundi lako. Yaani mimi ninataka Mungu afanye kitu gani? Twende tufanisie. Anasema nitagusa mavazi yake naye nitapona. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake amepona msiba ule. Kuna kodi iko hapa mbele. Mara Yesu huku akifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka. Nishike hapo alafu nirudishe mstari wa nyuma. Naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Akafahamu mwilini mwake. Alikuwa anatokwa damu. Manake hapo alikuwa ameicontrol mpaka amefika hapo. Kwa manake damu haikuacha kuvuja, aliona. Ila kuna kitu kilitokea mwilini mwake ambacho same thing kilitokea kwenye mwili wa Yesu. Haya, unaitoa wapi? Mstari unaofuata. Mara Yesu huku akifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka. Hizo nguvu zilizomtoka mpaka Yesu akafahamu, ndio hizo ziliingia kwa yule mama mpaka yule mama akafahamu. Mambo ya rohoni ni halisi kuliko illusions. Kuna wakati unaweza usifili chochote, lakini kuna mazingira Mungu anaweza kafanya. Umewahi kufika mahali kabisa, ngoja hii nitawapa siku nyingine, nitawachanganya watoto. Anasema Yesu akafahamu nafsini mwake kwamba Mungu nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ona mstari unaofuata, wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongazonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Yesu akajua, yaani hawa kuna kodi hawajaishika hawa. Yaani wewe kuna kitu yaani hawa kuna mi siongelei hizo level. Kwani mimi ni mjinga? Yaani kumbuka mimi ndo Yesu yani. Na najua hao watu wote wapo. Ila mpaka nimesema kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa. Achana na hawa. Hawa wengine tumepangusana. Hawajanigusa hawa. Kuna mtu amefanyaje? Amenigusa. Anasema nani alinigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda. Na Yesu alichokuwa anakitafuta sio mtu, alikuwa anatafuta imani, ili ajue hii imani ndio ipo kwa watoto wangu hawa, ama kama kawaida nili mtu tena ligelasi limekuwa na imani. Ndio maana Yesu mpaka akauliza, hivi kweli mwana wa Mungu akija ataikuta imani duniani kweli? Kwa sababu yeye nimetembea na ninyi maeneo mengi, Bartimayo ili mlipaisha, Aya, si kuna yule tena kipofu mwingine yule mlipaisha. Kiwete si yule mlipa. Binti ya hilo mlipaisha. Huyu naye mmepaisha. Ndio maana Yesu kuna siku akakasirika akasema, nyinyi mimi nitakaa na nyinyi mpaka lini? Wajinga, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Yesu alikuwa anatafuta ni nani? Pengine inawezekana kuna mijitu ilikuwa imekaa inatembea na Yesu na inaumwa. Akaja baba, jamaa amepata kodi hapa. Kuna ufunuo amepata hapa. Ameamua. Ndio maana Yesu anatafuta nani aliyetenda neno hilo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililo. Maana yake hapa kuna maelfu ya watu, lakini kuna watu wawili tu wanaongea lugha moja. Inaitwa lugha ya rohoni. Inaitwa lugha ya rohoni. Wawili tu. Umewahi kuingia kwenye ibada ambayo unaona mimi mbona kama naelewa peke yangu? Umewahi kufika mahali unajiuliza, hivi mnamuelewa pastor nini kama anavyo? Yaani kuna yaani mnaelewa kama anavyoelewa mimi? Maana yake walikuwa maelfu ya watu, lakini kwenye ulimwengu wa roho Yesu, yani kwa kimsingi Yesu angeweza kusema kwanza mimi siongei na ninyi. Kuna mtu naongea naye. Mkihitajika mtaitwa. Kwa sababu hao wapo kwenye ulimwengu mwingine na hawa wawili wapo kwenye ulimwengu. Niliwahi kwenda kwenye ibada moja Arusha, Cold Spring. Miaka mingi kidogo imepita, nafikiri kama 2014. Roho Mungu aliwahi kunionyesha kitu cha ajabu hakijawahi kutoka kwenye ufahamu wangu mpaka leo. Nikiwa madhabahuni, ghafla nguvu ya Mungu ilishuka kwenye ule ukumbi na nikaona wingu kwa macho haya ya nyama. Wingu hili jeupe limetanda, limefunika kwenye kile chumba, Cold Spring, kwenye kile chumba. Alafu kuna watu wako ndani ya wingu kwenye chumba hicho hicho, na kuna watu wako nje ya wingu. Nikiwa madhabahuni mwaka 2014 nafikiri, pale Cold Spring, wingu kabisa lilikuwa limetanda hivi. Yaani kuna watu kwenye kale ka cloud ni kama wamebanana, na kuna mambo mawili ya ajabu lilikuwa na watu waliokuwa ndani ya ile wingu walikuwa wameshikwa na nguvu kiasi kwamba kuna watu walikuwa wanatambaa, na kuna watu, hebu njoo mwanangu, walikuwa wako nje ya wingu kwenye ibada hiyo hiyo. Yaani wingu limeishia hapo, huyu yuko hapa, wameshikana hivi, wanaongea, wanacheka kwenye ibada ile ile. Kuna wengine wameshika simu zao, wanapiga selfie, wanacheka. Hayo mambo mawili yote niliyaona nikiwa niko mbele, wanacheka. Ndio Roho wa Mungu akanifundisha, kumbe tunaweza kuwa kwenye chumba kimoja lakini tusiwe na experience moja. Ndio nikakumbuka siku Pentekoste imeshuka. Biblia inasema Roho wa Mungu aliposhuka, Biblia inasema zikawatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika, alafu zikakaa juu ya kila mmoja. Halikutokea lindimi limoja likajaza nyumba. Maana yake vilitokea vindimi vingi, kila mmoja akawa na cha kwake na cha kwake na cha kwake. Kwa hiyo kumbe kuna mtu asingekuwa serious na ile ibada, ndimi zingekuwa juu ya watu wote, yeye isingekuwa juu yake. Hicho ndicho kinachotokea kwenye ibada ambayo Mungu amekuja na majibu ya watu kwa ajili ya watu, lakini watu hawajakaa kwenye kanuni hii ya mwisho hii. Sio kama unanielewa? Kwenye kanuni hii ya mwisho hii. Ndio watu tunaombaga maombi yote siku 14. Tukitoka tunagawana. Kumbe kuna watu walikuwa ndani ya wingu na watu walikuwa wako nje ya wingu. Hakuna siku niliogopa kama ile siku. Nilishindwa kuongea chochote, nikapiga magoti. Adventures za namna hiyo zimekuwa zikinitokea sana. Mungu kudhihirisha ya kwamba uwepo wangu uko mahali hapa. Siku moja nyingine, mtakumbuka, nilikuwa mahali fulani, nilikuwa Arusha kwenye conference fulani ya maombi. Niliposimama mimi, mvua ndio ikaanza kunyesha. Mungu Mungu kuna kitu alikuwa anataka kutambulisha. Kulikuwa na conference fulani, International Prayer Conference, watu wa mataifa mbalimbali. Nguvu za Mungu ziko. Nafikiri nyinyi mtakumbuka. Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi sana. Mhudumu wa kwanza mpaka wa mwisho, yani fire for fire. Niliposimama mimi tu mvua ikaanza kunyesha, usikivu hakuna. Wakati nawaza, sema Roho Mtakatifu, yani hii vipi? Akaniambia simamisha. Nikamwambia watu nyosha mikono juu. Ile tu kunitia moyo wakanyosha. Na kwa kweli najua mlinitia moyo, walinyosha. Nikasema katika jina la Yesu, mvua ni baraka, lakini sihitaji kwa sasa. Ninahubiri na tupo kwenye tenti. Kwa hiyo mvua ikipiga kwenye tenti unaelewa ni kitu gani. Ninahubiri na ninahitaji usikivu. Mvua simama. Nilipoomba yale maombi, nikawa nimeacha debate huku nyuma kwa wananchi. Sasa unajua watu wanaanza kuongea yale maneno usikii, lakini unajua tu. Baadaye Roho wa Mungu akaniambia, nikasema sikizeni, niwaambie, nyamazeni, tumesimamisha mvua inasimama. Nisikilizeni mimi. Nilivyosema hivyo mvua ikakata kama kwaya. Wa! Ninyi mlikuwepo. Yes, ninyi mlikuwepo. Ulikuwepo. Yes, ikakata kama kwaya. Yaani kama katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Ni mvua inakataga. Wapo. Nguvu iliyotembea hapo. Nguvu iliyotembea hapo. Ndio kuna mama akaja akachukua kitabu changu akasema mume wangu yuko gerezani. Na kipeleka hichi kitabu gerezani na najua atatoka. Mpaka yule mama leo nasubiri ushuhuda wake. Na kuna conference nyingine mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 nitaenda. Nasubiri ushuhuda wake. Najua yule bwana alitoka gerezani. Maana Mungu alikuwa anaponya hivi baada ya hicho kitu. Sasa ni kitu gani ninachokisema? Ninachojaribu kufundisha kanuni ya kupokea imefungamanishwa na mambo mengi sana. Hizi sheria ambazo wakati mwingine tulikuwa tunazikiuka. Anasema, nimalizie hapa, anasema akaja akamwangukia, akamuelezea ukweli wote. Alafu Yesu anasema akamwambia, binti, imani. Yeah. Kwa hiyo kumbe kile kitendo alichokifanya ni ishara ya nini? Yeah. Sasa lishike neno hilo, binti, imani yako imekuponya. Nenda zako kwa amani, uwe mzima. Alafu kwa sababu ya imani yake akapewa na bonus. Bonus ipi? Usiwe na msiba wako. Usidhani huyu mtu alikuja kuumwa tena. Hii umeshapona. Ila in case kuna kingine kinakuja, nimekifuta. Ndio Yesu alichokimaanisha. Because of that faith. Na hiyo imani yenye shabaha. Hiyo imani ambayo alisema na akafanya. Asante Roho Mtakatifu. Kuna mtu Roho wa Mungu ananiambia ulisema hivi. Tukimaliza maombi haya naandika hiyo barua. Maombi yameisha leo. Peni iko wapi? Karatasi iko wapi? Nenda kaandike. Kuna vitu ulivisema kabla wakati unaanza. Wakati tunaanza kuna mambo ulishayania ukasema ya kwamba nitafanya. Wasaidieni tu hao. Wengine wote focus with me. Wasaidieni tu hao. Kuna mambo ulisema kabisa nitafanya, na tayari maombi yameisha. Imani yako iko wapi? Kuna vitu ulisema, kuna mambo ninamwamini Mungu kwenye mwezi huu ya kwamba kuna vitu vitatokea. Nikimaliza maombi haya nitaenda, nitamuona fulani, nitafanya jambo fulani. Maombi haya yameisha. Roho Mungu anauliza imani yako iko wapi? Na ndio Roho Mungu amenituma leo nije kuachia mafuta ya ile nia iliyokuwa ndani yako na mambo ya imani uliyosema utayafanya, uende ukayafanye sasa. Kuna watu Walimwahidi Bwana mambo ya kwamba Mungu, nitafanya, nitatenda, nitatoa, nitaenda, nitaonana na huyu, nitainitiate hatua fulani ya imani katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu neema yako sahihi imekwisha kuachiliwa na neema yako Bwana inaendelea kuwa kubwa. Ninaachilia sasa mamlaka ya kimungu juu yako, juu ya yale ambayo uliyatamka kwa nia yako ya kwamba baada ya wakati huu unakwenda kuyatenda. Sasa tunapomalizia maombi haya katika jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu, sema ee Yesu. Karabakabadabashana. Ninaona kuna nguvu ya ajabu tayari Roho wa Bwana amekwisha kuiachilia. Hii ta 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 karadabakabaya manama kabadabaya kabada karadabakabashada.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.